Mataifa yenye nguvu ya Magharibi yakiongozwa na Ufaransa bila kumsahau Marekani yamekusanyika nchini Ivory Coast kupanga mikakati ya kuivamia Burkina Faso kwa madai kuwa rais wa taifa hilo Ibrahim Traore ametumia dhahabu ya Burkina Faso kwa maslahi yake binafsi. Sasa baada ya hilo kugundulika, Urusi imeripotiwa kutuma vikosi maalum vilivyopewa mafunzo ya ustadi wa kipekee nchini Burkina Faso vikiwa na maagizo ya wazi kutoka kwa rais wa Urusi Vladimir Putin ili kulinda urais wa Burkina Faso pamoja na Captain Ibrahim Traore. Swali ni je, kama kweli Captain Ibrahim Traore anatumia dhahabu kwa maslahi yake binafsi, kwa nini wananchi wa taifa hilo waandamane kuunga mkono uongozi wake? Basi ni kusihi uungane nami twende sambamba ili uweze kufahamu kinaga ubaga. Ngoja nikukumbushe kidogo sababu za rais na captain wa jeshi la Burkina Faso Ibrahim Traore kupata idadi kubwa ya maadui wa nchi za Magharibi. Ibrahim Traore alifukuza majeshi yote ya kigeni akianza na Ufaransa, maana ndio walikuwa njia rais ya wao kumwangusha Traore, na zaidi wapo nchini humo kunyonya rasilimali zao tu. Ndiyo maana alitoa kauli iliyozidi kuleta uhasama. Alisema, tutachimba dhahabu zetu wenyewe kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya Ufaransa. Hata rais wa Ufaransa alipoomba kurejesha majeshi yake.